MKINIPA RIDHAA, na mimi leo hii nawaambieni, nimekuja kuambieni mimi nitakuwa mbunge wa wananchi. Mbunge wa wananchi ni mbunge ambaye anauliza wananchi wake kero zao ni zipi. Sisi wewe, ukiuliza wenzako matatizo ndipo unapoyachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini mimi niwaulize hapa leo, mimi mwenyewe nimewaza kwenda kuanza na ajenda ya barabara. Ajenda ya pili ni barabara, ajenda ya tatu ni barabara. Au nyewe mnasemaje? Mnasemaje? Na hakikishieni, tunataka ndani ya miaka 5 jimbo letu la Kigamboni, hususan hii kata yetu ya Kimbiji, tuwe na historia ya barabara ya lami kutoka hapa mpaka Pemba Mnazi mwisho. Lakini wanasema dalili njema huonekana asubuhi. Tumeshaona tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ameanzisha mchakato wa barabara kutoka Kibada, Mwasonga, Tundu Songani kuja Kimbiji. Kazi yangu mimi itakuwa ni kazi rahisi tu, kwenda kumwambia Mheshimiwa Rais barabara ile haijaisha, tunatakiwa tuimalizie sasa Kimbiji kwenda Pemba Mnazi. Hapo vipi? Ndugu zangu, mimi naelewa watu wa Kimbiji ni wakulima, wengine ni wavuvi, wengine ni wakulima. Lakini wakulima wanapata shida sana na nyani. Unalima mazao, nyani wanakuja kuvuna. Nataka niwahakikishieni leo, nipeni hiyo nafasi, niwaite watu wa mifugo waje kuhakikisha wanaleta dawa za kupunguza wanyani. CCM. Ndugu zangu, naelewa tuna changamoto nyingine ya umeme. Umeme kuna maeneo umefika, lakini kuna maeneo zimewekwa nguzo na nyaya hazipiti, ni miaka miwili mitatu. Lakini nawahakikishieni, mkinichagua mimi nitaenda kuhakikisha tunaharakisha huduma ya upatikanaji wa umeme katika kata yetu ya Kimbiji.
Kimbiji, Kimbiji mnejua mimi ndiyo Kimbiji ya leo. Wale waliokuwepo sasa hivi ndio anasema Kimbiji hakuna maendeleo, lakini Kimbiji hii tulikuwa tunasubiri gari itoke zake Buyuni, gari ya Mbaya Ndege imeandikwa kiumbe mzito, ndio upite hapa uchukue na samaki wako uende wapi? Feri. Na ile gari yenyewe ilikuwa spana mkononi. Wale wasiojua ndio maana ile gari iliandikwa kiumbe mzito. Mwenye gari ile alikuwa anaitwa Mbaya Ndege. Mtu mmoja hivyo ukimwona kifua chake kipana sana, lakini huku mwembamba. Kwa sababu gani? Wakati wote gari yake ikiharibika, anashusha mwenyewe gearbox, anapandisha mwenyewe. Kwa hivyo ile gari watu wanapanda saa 10 kutoka Pemba Mnazi Buyuni, mpaka ikifika feri imechukua masaa 4 mpaka 5. Leo tujiulize, watu wanakwenda feri na kurudi zaidi ya mara 7 mara 8. Kimbiji ya jana ndiyo ya leo.
Na niliwaambia CCM haileti mgombea mpeche mpeche, imetuletea chuma kile pale Alan Nyakisa Sanga. Na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi vile vile, kwanza angalia uwezo wa mgombea. Alan Sanga ana uwezo wa kutosha kuliko wagombea wote mpeche mpeche waliobaki. Lakini usiende ukaangalia sura ya Alan Sanga, angalia chama chake kinachomweka Alan Sanga. Huyo ndio chama ambacho kinatakiwa kiweze kumsimamia katika ilani. Alan Sanga ana chama kilichojitosheleza ambao ndio ukoo wa Sanga. Yupo mwenyekiti siku njema, huu ndio ukoo wake. Yupo mwenyekiti wa mkoa Hadija pale. Unaona ukoo ulivyotulia, una nidhamu, una busara.
Sasa chagua vile vyama vingine kama walishawahi kuja na viongozi wao hapa. Maana yake Sanga huyu akiwakosea wana Kimbiji, mnao viongozi kina siku njema, mtawaambia, wataenda kumwambia.